Nawashukuru sana kwa zawadi ambazo Roho wa Mungu amewapa, mmeweza kunipa. Lakini nasikitika na ninaumia. Lakini mapenzi ya Mungu yanapotimia, unamwacha Mungu mwenyewe atende. Na mapenzi ya binadamu huwa hayatakiwi kuzidi mapenzi ya Mungu. Nimefanya kazi na nyie nikiwa na mtumishi wa Mungu pale, wengine ni wageni, ndio kwanza leo mmefika, wengine mna wiki mbili, lakini leo ndio siku yangu ya mwisho ya kufanya ibada na ninyi katika hema hii mahali hapa tulipo. Na mipango ya Mungu huwa ni mikubwa sana kuliko mipango ya binadamu. Na anapopaona Mungu, binadamu hapaoni. Lakini Mungu akikuonyesha unapokwenda, hauwezi kuwa na hofu na hauwezi kuumia. Ndio maana nimesema mliothubutu kutoa hizi sadaka ni kubwa. Mungu amewatumia kwa viwango vya juu sana. Jipigieni makofi. Vijana wangu wale manabii wanne, simameni niwaone wote. Ilikuwa inafika kipindi ninawaachia huduma nasafiri. Walikuwa wadogo kwa umri kiroho, lakini nashukuru Mungu amewakuza mpaka hivi sasa, amewafikisha hapo walipo. Naamini kwa sasa wanaelekea kukomaa. Mungu azidi kuwapa neema mbele yao. Nakushukuru sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi Pastor Lesa, umepita kwenye milima na mabonde toka huduma iko mwisho wa lami mpaka leo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2020. Mungu aendelee kukubariki. Namshukuru sana Pastor Selina, toka niungane na wewe hapa tumeendelea kwa pamoja, na nakushukuru kwa wakati wote ambao umekuwa na mimi. Lakini nawashukuru sana wachungaji, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Zaidi ya hapo, namshukuru sana mwenyekiti wetu ambaye pia toka achukue nafasi hii ya mwenyekiti mambo yamekuwa yakikimbia vizuri sana. Tumpigie makofi. Lakini nimshukuru sana makamu mwenyekiti ambaye alikuwa anaumwa. Tembea kidogo uje huko upungie mkono. Lakini naamini wakati hili tukio linakwenda kutokea, Mungu ameamua awepo mahali hapa ili aione sura yangu kwa mara ya mwisho. Mungu akubariki sana.
Baada ya kusema haya, niwashukuru kwa upendo ulionionyesha leo, kwa ukarimu, kwa zawadi, wote mliotoa pesa ambazo ziko mbele yangu. Kuna kitu ambacho Mungu anasema ni kwamba katika maisha yangu yote yaliyobaki kuanzia leo, pesa haitakuwa tena shida kwangu. Kila wakati nitakuwa naiona iko mbele yangu. Kwa kadri mimi nitakavyokuwa naiona pesa mbele yangu, ndivyo jinsi wote ambao pesa zenu ziko hapa, mambo yote ambayo mtaandika kwenye karatasi zenu, Mungu anakwenda kuyatimiza kwa jina la Yesu. Na jambo la mwisho kabisa ni kwamba toka naanza huduma hii, nimeanza hii huduma nikiwa ni mtumishi wa serikali, na mpaka hivi leo tunapoongea na ninyi, bado serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inanihesabu kama mtumishi wake. Kesho siku ya Jumatatu ndio siku ambayo naondoka Dar es Salaam kuelekea mkoani Dodoma rasmi kwa ajili ya kwenda kupewa barua yangu kwamba nimeomba na nimekubaliwa kuacha kazi na sasa nitakuwa mtumishi wa Mungu mahali hapa. Kwa hiyo leo ndio ibada yangu ya mwisho na ninyi, huku nikiwa mtumishi wa Mungu na huku nikiwa mtumishi wa serikali. Kwa hiyo kuanzia ibada ijayo itakuwa sasa ni ibada maalum ambayo sasa mtakuwa na mtumishi wa Mungu pekee. Kwa hiyo kuanzia ibada ijayo mtakapokuwa mnaniona nasimama hapa, mjue sasa aliyesimama ni mtumishi wa Mungu pekee na wala sio mtumishi wa serikali tena. Haleluya. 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 Hebu waliofurahi basi nione furaha zenu. Haleluya. Haleluya. Haukuwa wakati rahisi sana, kama jinsi ambavyo ninyi ndani ya dakika 10 haukuwa wakati rahisi kunisikiliza. Kama jinsi ambavyo ninyi ndani ya dakika 10 mmekaa njia panda, ndivyo jinsi ambavyo na mimi nimekuwa njia panda Miaka yote ambayo nimekuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo mjue kabisa kwamba mpaka huduma hii leo nimeifikisha hapa, sio jambo rahisi na haikuwa kazi rahisi. Kuanzia leo napenda kuambia kwamba sasa mimi nitakuwa ni wa madhabahuni na madhabahuni itakuwa ndiko nyumbani kwangu.